Inategemea na mtu mwenyewe, kwa sababu hata alipokuja hapa nchini kama mlivyoona, tumejitahidi sana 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 kumpata tuweze kujua kitu gani kimefanyika. Hakutaka. Sasa kama hakutaka tunafanyaje? Tunaweza kumlazimisha? Lakini hili habari ya kusema ametishiwa, ndugu yangu, si kutishiwa kwa maneno, si kwa silaha, hata hatujui kutishiwa kwenyewe. Sasa ameshindwa kutuambia sisi tunaanzia wapi. Sasa mimi tumejitahidi sana kupeleka mpaka barua kwenye chama chake kwamba tunamuomba aje, hata asindikizwe na balozi basi atambie kutishiwa, katishiwa na nani. Lakini hivi kweli, na mimi waandishi wa habari naulize swali moja. Hivi hata ukitishiwa kwa maneno au ukitishiwa kwa silaha, jibu lake ni kukimbia kwenda ubalozi? Hapa wengi tumeshatishiwa, hata mimi nimeshatishiwa, sio? Kamanda Sirro leo tutakushughulikia, au sio? Sasa nakimbia kwenda ubalozi gani? Wa Kenya au? Kwa hiyo jamani, hili linategemea na mtu mwenyewe na mipango mikakati yake ya maisha yake, au sio? Sasa unapokimbia alafu familia yako nyingine, baba yake na babu yake wote wako huko wanalindwa na polisi hiyo hiyo ambayo yeye haiamini. Polisi hiyo hiyo ndio imemfanya amesoma, polisi hiyo ndio imemfanya amekuwa wakili, au sio? Bila polisi hiyo asingekuwa wakili, asingekuwa nani, angekuwa ni mkimbizi tu. Sasa ameshakuwa wakili, amekuwa nini, anaona polisi haifai, au sio? Na tumemlinda sana wakati wa kampeni. Kampeni yote alikuwa na polisi tunamlinda, anasema polisi safi, polisi safi. Sasa uliposhindwa nini imekuwa mbaya? Sasa kama alikuwa anajua atakuwa anashinda, kwa nini aliingia kwenye ushindani? Au sio? Hakuna logic. Sasa kama Bwana Lema naye anasema anatishiwa, au sio? Hivyo ukitishiwa ni kukimbia kwenda kutafuta asylum. Kwa hiyo bana, tuachie bana, kila mtu mambo, kila mtu anatafuta namna ya kuishi maisha. Alafu wakati mwingine nilikuwa natania kutafuta pesa mtaani nako ni kugumu jamani. Maana yake wakati mwingine Na nilikuwa nawaambia vijana, siku moja niwaambie, nikamwambia hivi, nyinyi mnajiingiza kwenye matatizo. Mtawekwa ndani, mtapata shida. Mwenzenu siku mbili simuona ngome imeitika, au anakula kuku Ubelgiji, watu mnahangaika kule ndani. Atawasaidiaje wakati yuko Ubelgiji? Hayo sitaki kuyasema, lakini kimsingi waandishi wa habari mjue kwamba nchi yetu iko na amani na utulivu. Tunamshukuru Mungu. Uchaguzi huu plani yao haikuwa nzuri, lakini Watanzania ni waelewa. Asanteni sana.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa 4 wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita 208, ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.